Besties, how are you guys? I hope you're doing okay. For me, I'm doing fantastic. Welcome back again to this amazing channel. It's yet another video, guys. I'm here with another video, so welcome. Like the video, subscribe. Remember to turn on the notification bell so that anytime we post, YouTube will notify you. We are a returning subscriber. Thank you so, so much for the support, and even new subscriber, of course. Welcome and feel at home. This is of positivity and good vibes. Hapa tu ni my good goodies, my good vibes and all that. So welcome, welcome, welcome. Road to 6K subscribers, guys. Yeah, tunazichungulia tu hivi na macho. And thank you so, so much for being supportive and yeah, love you. So let's dive on our today's video. So guys, tunajua that jana kulikuwa na launch ya Raha Premium and our girl that is Dem wa Facebook was in that event. Oga Obinna pia tulimuona pale akiingia pale and it was crazy there pale Kirinyaga. It got crazy because time ya kutoka pale watu walifunga the gate, wali block the gate because they were shouting "Obinna, Obinna, Obinna." And by the way, hiyo time walikuwa nakuja tuliwaona, we saw Obinna, we saw Eric Omondi, and fans were really waiting for this moment ambayo Obinna and Dem wa Facebook watakuwa wakimeet, wakiinteract, wakipigwa mapicha pale, wakifanya ma interviews. But guys, it's only Obinna who managed to do an interview. For Dem wa Facebook sijaona interview yoyote up to now ambayo ameifanya, na kama iko, hebu let me know in the comment section, 'cause yeah, sijaona any interview ya this girl. Interview yenye ambayo nimeweza kuiona ni ya Obinna peke yake. So mafans pia wali feel like, "Yo, what's happening? Kwani pia walikosana?" But guys, si ni juzi tu walikuwa wameshatuambia that they are hawana beef, so tuache kuleta hiyo nini ati ni kama walishakosana. No, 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 no. Let's stop that. But guys, kuna sababu ambazo zilifanya Dem wa Facebook and Obinna wasi interact. Kitu ya kwanza guys, hata si wasifanye interview for Dem wa Facebook akufanya interview. Sasa hiyo ni kitu nataka tugusie kidogo, 'cause you know akikuja meet na Obinna, of course bloggers watakuwa pale, watataka wafanye interviews. But guys, hivyo haiku happen. Hiyo haiku happen. This time round huyu msichana amechanuka. Si ni juzi tu I posted ile video ya the way rafiki yake ambaye alikuwa anajiita rafiki yake brother alikuwa anapeana siri zake kwa fans, alafu the fans wanaanza kumtusi. So mnajua hiyo story. And so pia Dem wa Facebook amekapitia Obinna the same. Ni juzi pia Obinna alikuwa kwa interview and then alikuwa anaongea mambo na urafiki and all that, and kuna few things ambazo alimention about marafiki and all that. So pia hii kukosa kufanya interview, Dem wa Facebook anatry kuavoid some of these dramas, 'cause anytime hao watu wawili wanaenda interview watasema kitu and then bloggers utapata wameweka the title ama caption ambayo hata si kitu yenye walisema pale. So pia kitu inawakasirishanga. They are human beings, they have feelings. So hizi ni vitu ambazo wametry ku avoid. And pia another reason, huenda wakiwa wawili waliahidiana that huko hatupatani, 'cause mliona Obinna aliingia, tulimwona akiingia Obinna. We were waiting to see Dem wa Facebook akiingia pale entrance, hatukumuona, hatukuona hiyo shoot. That means there was no interview. Plus Dem wa Facebook tulimuona ni kwenye aliitwa pale mbele na Karagu. Hiyo time aliitwa tu pale mbele na swings. That is the only time I saw this girl. From there, So kuna sababu hiyo msichana kutofanya interviews. It's all about the betrayals zenye amepitia kwa watu ambao wako karibu na yeye and all that. Watu wameanzisha hii kitu ya kusema, "Oh, wamekosana for sure 'cause hawakuenda pale." But guys, let me tell you, kukosa kufanya content na mtu, kukosa kusalimiana kwa event haimaanishi that ati You are enemies. Maybe kila mtu alikuwa na part ile alikuwa anashikilia, and you know, Dem wa Facebook ni mtu amekuwa a brand ambassador, amekuwa akiwork for long na hii kampuni ya Raha Premium, but Obinna it's like ni juzi juzi tu amesaini deal, so hakuwa anataka watu waanze kushangilia pale, you know the nini, na bado hajaingia, hajasign the deals na watu kabisa. So maybe he was just waiting for the right moment ifike and all that. So guys, tuache wasiwasi, they are still together. And yeah, so another thing ilikuwa pia ku avoid, kuna vitu hata wakisema pale kwa interview watu they will use the words, or they will just use the words against them. Hizo maneno wanaongea watachukua tena waanze kuwapiga nazo. So huenda wali decide wakae maisha yao, wanyamaze hivyo hivyo. So we know guys, hebu let us know what you think about this video and turn on the notification bell. Let's meet on our next video, guys. Have a nice day. Bye bye.